Nataka nianze na viongozi wetu. Viongozi wetu wanakuwa abducted. Wanajiabduct wao wenyewe kwa sababu ya mileage.
Yawa.
Juu ukiona vizuri Peter Salasya before ashikwe alisha post ameshikwa. Unaona?
Yeye mwenyewe.
Yeye baada ya kwa gari yake ashaweka mtandao ameshikwa na anajipeleka wapi? Huko. Sasa hivi viongozi wanapanga deal na maaskari wapige gari zao risasi.
Yes.
Sijuzi mliona Gachagua alilaunch party yake.
Yes.
Wapi mtu wewe umewahi ona mtu anapiga bunduki na watu wanaangalia hiyo bunduki? Gachagua anachukua watu wapige bunduki mali yako ndio party yake ijulikana Kenya. So sasa hivi viongozi wamekuwa wakichezea watu tu hii mchezo ya paka na panya. Unajilaunch party yako wewe mwenyewe, unaleta goons wako wewe mwenyewe, unawapea bunduki wewe mwenyewe, wanapiga bunduki na kuchanua watu, bunduki ikipigwa watu wakimbie, watu walishajua ni deal. Bunduki inapigwa watu wanaangalia. Wewe uliona nani alikimbia kwenye bunduki ilikuwa inapigwa? Hakuna mwenye alikimbia. Ni ile tu Gachagua alikuwa anataka party yake ijulikane Kenya mzima. Juu hiyo bunduki haingepigwa, hakuna mwenye angejua sasa kuna party ya wapi? Ya DCP.
Desperate Common Party.
Ukienda kwa hii Salasya, nani wewe mwenyewe Salasya anatoa pesa wapi ya kampeni ya kusimama rais? Salasya mwenyewe kwani amesimama MP mara ngapi? Na si alikuwa mtu mwenye alikuwa mkulima. Mkulima two term MP, ushapanda juu ya gari unataka president. One term MP, sorry.
One time.
One term MP. Hujamaliza na miaka 5. Uko na gari yenye rais anafaa kukuwa nayo.
Hata one time haijaisha.
Tena una campaign unaenda Isiolo unataka rais. One term president. Sawa. Ukienda kwa hii ya Matiang'i. Bwana mimi niwaambie, wamjui kinaendelea hapa. Huyu Gachagua mwenye mnaona na hao watu wa mlima ndio wanasponsor wakina Matiang'i, wanasponsor wakina Salasya, ndio ikifika 2027 waungane wakiwa wapi? Pamoja. Wewe ukijiuliza Salasya president, one term MP, na kuna gari yenye president anafaa kukimbia nayo, alafu jamaa ako kwa gari yake anavuta bangi kwa gari yake ndiye ashikwe na bangi, alafu anapost amekuwa abducted. Sisi wajinga hii Kenya. Bila spika, nikimalizia juu wakati, kulingana kwa security, watu sasa hivi wanalia security ililetwa hapa. Tukiona pale Homa Bay, deputy governor analia ati maisha yake iko hatarini, ameongeza nini? Bodyguard. Mimi nataka kuambia waheshimiwa, hii maneno ya kuweka bodyguard yenye hujui mtu ni nani. Kwani Raila alikuwa mjinga wakati Raila amezika bodyguard yenye ilianza na baba yake mwenye alikuwa mzee, alijua, yani hata Raila alijua bodyguard yake hizi piga mtu, lakini juu ashajua siri yako huwezi mfanya nini, huwezi mtoa. Si Raila amekufa, huyo bodyguard amekufa akiwa na Raila, juu ashajua kila kitu yako, details. Hii ya Ong'ondo Were yenye alikufa hapa, unauliwa na bodyguard wawili wako na bunduki nyuma, driver ako na bunduki mbele, bunduki tatu, na mtu mmoja anapiga risasi 5. Mimi naona haya mabodyguard wafungwe tu. Hiyo ni evidence ya kwanza. Mbona wako fire back? Watu watatu unalia nini?
Bodyguard walilia.
Unalia kwa gari na kuna bunduki. Mbona ukuwe bodyguard ya mtu? Nyinyi wawili nyinyi security mko nyuma na bunduki. Driver kuna bunduki mbele, bunduki tatu. Alafu mtu mmoja anakuja juu ya pikipiki, anasimamisha pikipiki, anapiga risasi ngapi? Risasi 5. Alafu bodyguard analia, unalia mama yako nyuma. Ukiwa na bodyguard, wewe weka bodyguard ambaye umetrust. Usiokote tu mtu ati mtu ni sijui anatoka kwa mama yako huku nini nini. Juu ya pesa umekonewa unaweka mtu. Tumeona leo deputy governor ameongeza bodyguard. Bodyguard ambao umeongeza, kama uamini au ndio watakumaliza. Kama wewe ni mtu loyal, trust bodyguard yako. Na ukishamwambia siri yako, leo unaenda kulala kwa huyu mama, leo unaenda kufanya kwa hii.
Hata mimi naomba kazi ya security.
Na tafadhali mimi naambia waheshimiwa, usiweke bodyguard juu unaona watu wanaweka bodyguard.
La
Niliona Gachagua alikuwa anataka bodyguard ya Obinna, so
na security, no security.
niliona Gachagua aliona security ya Obinna. Gachagua akaambia Obinna, usinipe huyu bodyguard. Wewe Gachagua, hizi bodyguard unachukua tu unakota okota.
Mtamaliza nyinyi kiwinyi. Asante sana Mr. Speaker. God bless you.